Pilkapilka zangu za kuangaza jicho langu katika maswala ya sanaa zilinipeleka moja kwa moja hadi mji wa Kiambu, ambapo tulikutana na Tony anayefanya mapambo ya kucha, licha ya kazi hiyo kusadikiwa sana kuwa ya jinsia ya kike.
Kuna time nilikuwa Mbemba nikianza hii kazi. So nikiwa Mbemba nilikuwa Loilo. Na nikiwa huko Loilo kuna kitu pahali tulikuwa tunaenda kukula, nikakuwa na tamaa ya kutaka kujua beauty, cause penye tulikuwa tunaenda kukula hapo next kulikuwanga na place ya beauty.
Mapambo ya kucha ni aina ya mapambo kama mengine yanayotengenezwa mwili kwa minajili ya kuongeza umaridadi, kuboresha hisia zetu, kuboresha mwonekano wetu na kuongeza kujistahi.
Lakini dem kucha zake zikiwa ziko neat, kuna kitu ana express something yeye mwenyewe.
Mwanahabari mwenza Beatrice Watare naye alitaka kujaribu ubora wa pambo hili angalau ang'are hewani.
Kutengeneza kucha lazima una make sure ukianza kuzitengeneza, make sure umeangalia kucha za customer wako. Make sure before hata uanze kumtengeneza umejua customer anapenda color gani, anapenda shape gani, cause customer anaweza kupea kucha zake akwambia wewe fanya venye unataka nazo. Unaona? Maybe yeye hajui, hana idea chenye anaweza taka. Umtengeneze shape fulani akatae kuipenda. So lazima kwanza wewe ujue customer wako anapenda kitu gani sana.
Hii ndiyo kazi aliyoichagua Tony ambayo inamjengea uwezo wa kujikimu kila siku bila kujali kuhusu mitazamo ya kijamii.
Mi ningependa kuambia vijana wenye wako huko nje, usiwahi bagua kazi. Hii kazi hata mi wakati nilikuwa naianza watu walikuwa wananiambia, "Tony, unafanya kazi gani? Kazi ya wasichana, hiyo ni ya wasichana, achana nayo." But wakati nilianza nikapata kumbe venye tunafikiria huko nje si venye ukiingia hapo ndani venye iko. Cause kwa hii kazi ukiwa mwanaume na uamue kufanya kazi yako venye inafaa, bora tu just be neat, be creative na utengeneze customer venye anataka.
Hata na kujiamini wanaoifanya kazi hii, sharti wanapambana na vikwazo vinavyowakujia, labda kuwapima uwezo wao wa kukabiliana na udhaifu wa huduma hii ya ufundi wa kucha.
Changamoto ziko, kuna unaweza pata customer amekuja akiwa na uchovu yake, umeanza kumtengeneza na hii mkono huwezi control customer, lazima akusaidie. Hiyo ndio point number one. Lazima customer akue hata yeye atakusaidia ili umtengeneze kitu yenye anataka. So kuna customer unapatanga amekuja kutengenezwa, ameanza kulala hapo. Unaona? Ako na uchovu yake, amekuwekea tu mikono, yeye akili zishaenda, amerest. Unaona? So utapata una struggle kumtengeneza na finally ukitengeneza kitu baya ni yeye atalaumu.
Na ukosefu wa ajira ukiwa ndio donda sugu linalotishia kuangamiza kizazi kizima hapa nchini, Tony amewahimiza wenzake kupunguza upendeleo wa kazi aina fulani na kukumbatia zile zinazopatikana kirahisi. Paul Munio, runinga ya TV 47.